Zamani sana, mwanzoni mwa karne ya 17 huko Korea, alikuwepo mfalme mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Mfalme Ingyon ama King Ingyon.
수락관에 잡아
Leo kuna binti mmoja jina lake alikuwa anaitwa Yonji, alifanya makosa makubwa mno, na leo alikamatwa na askari wa kifalme, na sasa ilikuwa ni wakati ambapo mfalme alipaswa kutoa hukumu moja kwa moja kwa binti huyu. Picha ni picha mpya mwaka 2025 ya mwezi huu huu hapa, The Quality Movie, na huyu wanamuita The Real Voice DJ Murphy.
최악의 폭
Anasema mtu alisimama mbele yangu ni mtu wa kuheshimika sana, anaitwa Yeon, Mfalme Yeon, kijana mdogo tu. Sasa bibi akaletwa pale. Wazee wanasema, mheshimiwa, binti huyu apewa adhabu kali kwa kosa la kudhalilisha ufalme. Ili heshima ya ufalme irejee, basi hana budi binti huyu kupatiwa adhabu kali sana. Ni ombi la wazee ama ombi la viongozi washauri wa mfalme. Mfalme Yeon anashuka ili kumpatia bibi adhabu stahiki. Amefanya kosa gani? Ngoja tusikie.
이 여인은 지난밤
Anasema usiku wa jana huyu mwanamke alinipikia chakula ambacho nilipokula nilihisi kuchanganyikiwa kabisa.
해계한 수라서
Kavuta upanga, yani ndo kosa hilo. Kapika chakula ambacho kilikuwa kitamu mpaka mfalme akachanganyikiwa. Anasema kabla sijampa adhabu ya kifo bibie, aha, umekucha.
수락관 대령수
Nataka ni mpointi kwamba atakuwa mpishi bora na mpishi mkuu katika taifa letu. Hey, watu wanashangaa tena, yaani mwanamke awe mpishi mkuu? Sasa bibi anaambia kuanzia leo utakuwa unanipikia mimi mfalme tu, na kama utafeli kunipikia mimi mfalme ukampikia mtu mwingine,
과인 하루라 극형에 처할 것이
nitakupatia adhabu ya kifo.
돌아버리겠다.
Nisema Mungu wangu, nilikuwa na ndoto zingine kabisa, lakini nimejikuta kwenye kona nyingine kabisa.
아직 미슐랭 3스타 셰프를 오늘
달리 할 말이 있는
Una la kuzungumza juu ya hilo? Unapinga?
지금 죽고 싶은 것이
Unataka kufa mpuzi wewe? Unapinga? Kavuta upanga. Eh bwana. Binti anashangaa ile kamba imekatwa.
결국 나를 죽이려는 거게
Anasema kama nitabisha mfalme ataniua, anajisemea moyoni.
나갈 거야.
Ili ni survive na kisha nirudi kule nilikotoka, inabidi nitii. Ubinti ana siri yake kubwa tusiyoifahamu.
전하, 미혹한
Anasema mfalme, nimefanya makosa makubwa sana, lakini pia nimekubali kukutumikia siku zangu zote za maisha yangu nitakapokuwa hapa.
로 최선을 다하겠나이다.
Yaani nitakutumikia mpaka siku nakufa. Sasa watu wanashangaa, huyu aletwa uawe, mbona mfalme anampa upendeleo mkubwa namna hii? Anampa na cheo. Basi mfalme anakabidhi upanga, manake hilo jambo limepita, bibie hatakuwa hivyo.
내 이름은 연지영.
Anasema niitwa Yeonjun. Huwezi kuamini nikwambia mimi nimetoka karne ya 21 mwaka 2025. Unataka kujua ilikuwaje nikajikuta kwenye karne ya 17? Basi bibi anataka kutupa hadithi ilikuwaje akarudi nyuma, time travel. Huko 2025 ambako ndiko tunakoishi sisi kwa sasa, bibi alishiriki mashindano ya wapishi bora duniani na zilipita nchi nne tu, Uturuki, Korea, Fransa na nchi moja hivi. Na leo ilikuwa ni siku ya final, nani atakayepika chakula bora kuliko wote? Baada ya nchi zote kupita, ni nchi nne tu zikaingia finali. Basi bibi akiwa anaitwa Yinjo, yeye alikuwa ni mpishi aliyeshinda na amekuja kuwakilisha Korea. Pambano hili lilifanyikia ndani ya Uturuki. Wakati bibi akiwa katika jitihada za kupika chakula, dakika ni 4 tu, anasema samahani mkuu, kuna nini?
Oui?
Nini shida? Anasema mheshimiwa, jiko langu haliwaki. Dakika ni 4, jiko haliwaki. Dakika zilishahesabiwa ni 4, chakula kipikwe na dakika 4 alafu kiwe kitamu. Finali wako wanne tu, nchi nne.
Minutes avant la fin.
Dakika 4 zimeshaanza kuhesabiwa. Sasa ni dakika 3 sekunde 57 zinazidi kushuka.
Recevra une
Na atakayeshinda atapewa euro 100,000. Euros 100,000. Bibi akawaza plan B faster baada ya kuona jiko la umeme jiko la gesi limegoma. Kakumbuka kiberiti, kakumbuka kuni za kule nyumbani, akaamua kurudi kijijini.
En trois étapes.
Naam, sasa ndani ya dakika 4 anaweza akapika chakula, akawasha jiko, akapika chakula. Nani anajua? Naam, bibi akafanya kitu cha ajabu, akachukua majani makavu alikuwa pale. Majani makavu chap chap. Makatafeli kizembe hapo wakati watu kule Korea wanamsubiria aje na kombe la ushindi. Naam, wewe unafanya kitu gani wewe?
Madame, vous avez perdu la
Unataka kuleta uchizi? Unawasha moto huko na bibi tulia.
dit de faire du feu avec du matériel non autorisé.
Huwezi kuutumia. Akama sikiliza. Hakuna shida yote hapa, mimi nataka nishinde. Nimetoka mbali. Umesikia? Please, naomba niache.
그럴 바엔 차라리 살짝
Uchizi nini? Ala. Hey. Yeonji, Madam Yeonji anajiamini, akauwasha moto na kuambia pale. Majaji wanasema ina shida, mwacheni jamani. Aha.
시어링.
Basi bibi akapika akachoma hiyo nyama hiyo.
이걸 꼭 해야 하는 이유는
Anajua namna kupangilia moto
로 변하면서 특유의 풍
ili kutoa nyama yenye ladha safi.
야르.
Ni professional of course kwenye kazi yake ya masuala maakuli. Maana picha inaita Bon Appetit.
Rapidement, s'il vous plaît.
Oh. Haya, Wafaransa, Waturuki wanapambana kivyao. Mkorea naye anachoma nyama, sijui Masai huyu. Wacha we.
Une minute quand
Dakika ni moja imebakia. Sekunde sasa ni sekunde 56. Yao, unataka umeshaandaa. Hey, hey. Naam. Chop. Go. Wow. Sasa hii ni kumbukumbu, bibie anakumbuka sekunde ya 7 nini kilimpeleka karne ya 17 kutoka kwenye karne ya 21 mwaka 2025. Alifuata nini huko? Tutajua. Anagonga kengele dakika 1 net.
Mais c'est
Wote wamemaliza kwa wakati sawa.
découvrir.
Sasa issue inakuja kwenye ukaguzi. Aha, nani kapika chakula bora kuliko wote?
C'est votre plat?
Tambulisha aina ya chakula chako.
Anlamına gelen hünkâr beğen.
Anatambulisha aina ya chakula chake, amepikaje, mwanzilishi wa chakula ni nani, viungo alivyoviunga, ina faida gani katika mwili wa mwanadamu.
Pression.
Smart. Kaja mwingine tena naye, wataalamu wanaonja.
Para demonstrar Cette combinaison n'est pas adéquate.
Messieurs, bonsoir. C'est une roulade de dinde, un plat que Marie-Antoinette, l'épouse du roi Louis XVI, aimait tout particulièrement. Bon appétit.
Haya, majaji wako pale,
Saveur à chaque fois que je mâche.
muda aliotumia na utamu wa chakula.
Poitrine de bœuf ne se marie pas bien avec ce plat.
Smart kabisa, chakula kimekaa vizuri sana.
La participante,
Sasa ni zamu ya bibie kutoka Korea, wanamwita Yeonji. Akatoa maelezo nyama hiyo alivyoipika, alivyoibanika, kiwango cha chumvi, mafuta, amemix na nini na vitu vingine, vionjo vya pembeni.
Est composé de beaucoup soja, Le tout servi avec du caviar de confiture de tenja.
on sent bien le fumet de la viande.
Okay.
La cuisson est bien mieux réussie que ce que j'imaginais.
C'est une cuisine royale faite avec une technique de cuisson au feu de paille, datant de centaines d'années depuis l'époque de Joseon.
L'époque de Joseon,
Hii ni style ya Joseon, anasema ndio style ya Joseon.
Il y avait
Hii chakula kilianzishwa ni karne ya 17 huko na kilifanyika vizuri, kilikuwa kinatumiwa na wafalme.
si un plat favori.
Na sasa mnaweza mkakionja ili kujua ladha yake. Kashakitolea maelezo wakakionja bwana. Ni alikuwa ni mwanamke peke yake aliyesalia kwenye mashindano haya.
Bien le plat.
Sosi alimix iko smart, nyama imeiva vizuri, Steak moja smart sana.
transmission. Et on sent même pas le...
Okay, twende tukaangalie sasa kura. Asante, asante.
La meilleure compétition française pour sélectionner le chef le plus innovant de France.
Sasa ni wakati ambapo wanakwenda kutangazwa sasa washindi miongoni mwa watu wanne, nchi nne.
Nous
Tunaangalia nchi moja, chakula kilichokuwa bora.
avons cette somme de 100 000.
Utapatiwa Euro 100,000, lakini pia atakwenda kufanya kazi katika hoteli moja kubwa, hiyo ni 7 Star Hotel. Atakuwa mpishi hapo mkuu, mshahara ni mnono. Aha, sasa ni wakati ambapo anatajwa mshindi. Yes sir.
Mais quelle bonne surprise!
Ilikuwa ni surprise kubwa. Madam Yeonji anapongezwa kwa kushinda, atapata euro 100,000, lakini pia atakuwa mpishi katika hoteli moja kubwa sana, atalipwa mshahara mnono, na kuanzia wakati ule maisha yake bibi yatabadilika kabisa.
Formidable.
Basi bibi alishinda na ilikuwa ni furaha kubwa sana.
C'est génial, bravo.
Aha. Jamani, asanteni, asanteni wabongo. Hiyo ni Ufaransa. Okay, Ufaransa 2025. Usiku wake ilikuwa ni furaha kubwa sana, binti anajipongeza ndani ya Ufaransa akijiandaa kurudi zake Korea na kombe la ushindi, sijui kombe, sijui medali, whatever. Aha.
C'est une belle nuit.
Nzuri sana jamani.
Bonne nuit, Paris.
Anasema usiku mwema Paris, Ufaransa. Panakucha siku inafuata Paris, aliwasiliana na babake mzazi.
봤어? 빵의 헤드 셰프가 된 거라고 내가. 상금도 무려 10만.
Euro anauliza baba, nimepata pesa euro 100,000. Pesa nzuri tu, lakini pia nimepata nafasi ya kufanya kazi.
안 가.
Naelekea airport sasa hivi baba.
아직도 심장 떨려.
Ya nasikia raha.
피곤할 텐데.
Sasa babake anasema, mwanangu, nataka unisaidie jambo moja.
일식도 있다는데.
개기일식? 우와, 나 오히려 좋은데? 일식도 보면서 비행기도 타고?
Anaongea na babake anajiandaa. Baba anasema bwana, kuna kitabu changu kimoja ambacho kuna kiko huko.
무슨
Kuna rafiki yangu mmoja ni bingwa historia iko kwenye university moja, ni profesa katika hicho chuo. Sasa nataka nikuelekeze kwake unichukulie hicho kitabu uweze kuja nacho. Basi binti anasema ina shida, nitafanya hivi, bado muda unaruhusu. Kwa binti akaenda akaelekezwa mali kwenye mailbox akawa mpata hicho kitabu. Ni kitabu cha zamani sana kinachotoa historia ya mapishi mbalimbali ya Wakorea wa zamani. Mwisho anaingia kwenye ndege kutoka Paris, Ufaransa. Sasa anarudi zake wapi? Korea, akiwa na ushindi mkubwa na hela kibao. Ana mapepe kinyama. Okay, sema sasa mkate nitaula baadaye. Ngoja nile kwanza hii hapa. Ngoja nipige hicho. Wow.
챙겨두길 잘했네.
Nimefurahi kutunza hichi chakula hii Korean hichi ni kiungo hiki sausage chake.
짱이지. 맛있겠다.
Yao.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
Basi ladies and gentlemen, Captain One nazungumza na hali ya hewa imebadilika ghafla, na hii inaitwa kupatwa kwa jua na mwezi.
Sight.
Kwa kutatawala na giza kwa muda tusiofahamu, so msishtuke sana. Watu wakaanza kupiga picha, unajua tena hii inajulikanaga kupatwa kwa jua kwa jua na mwezi. Sasa katika ile harakati hapa na pale, jamaa mmoja anapiga picha akamwagia binti kinywaji kwa bahati mbaya. Kati binti anajifutafuta, sorry, haina shida, haina shida kaka, usijali.
It's okay.
Kilichomshtua ni kwamba hadi kile kitabu cha babake cha heshima kimechafuka. Kwa no, hapana. Ikabidi akimbie sasa washroom ili kufutafuta at least mambo yakae vizuri. Unaona sasa eh? Basi bwana binti akaingia sasa kule washroom kwenye ndege ili kile kitabu kisiharibike cha thamani. Alafu babake ni mtu, ni profesa naye pia ni mtu wa heshima.
고선데.
Mungu wangu, hii ni kitabu cha kipekee.
물로
Sasa kimeshaharibika, Mungu wangu.
지워보자.
Kikao kimechanika. Baba ataniua, mama yangu.
망운록?
Mamunbuk anaanza kusoma sasa, akajikuta anavutiwa kusoma ile maandishi. Mamunbuk kuta mawe ya ajabu ajabu. Kupatwa kwa jua na mwezi kukawa kuna kolea, manake giza litatanda nyakati za mchana. Sasa nakuta maelezo mbalimbali kwenye ile kitabu, maandalizi ya mayai, kuandaa nyama, aina ya viungo. Peji moja ilikuwa imechanwa. Wabengsan. Lazima kuna kitu cha maana kilikuwa kimeandikwa hapa. Anyway, ni husu sana. Mtu wa kipeji nyingine amejikuta tu. Ai, Kumbe imechafuka hapa.
다 젖었네. 아, 이거 어떡해.
Yaani amejikuta tu binti yuko busy na kile kitabu na kiseti kikae vizuri katika usafi, akakuta andiko lingine.
연모하는
Mpenzi wangu,
언제인가
najua utakaposoma siku moja kitabu hichi,
나의 곁에
pengine waweza kurejea upande wangu au kaja kwangu tena kama ilivyokuwa awali. What the nini? Akajua hizi novel tu, yani hizi hadithi na mashairi ya Kikorea. Wakati huo kupatwa kwa jua na mwezi kunakamilika, neti na giza linatawala kila kona. Basi mtikisiko ukatokea wa ajabu. Bibia anaanza kupiga kelele akiomba msaada. Jamani msaada, jamani msaada. Halo? Jamani nisaidieni. Sijui kama kuna mtu anamsikia, lakini binti yuko chooni kule anapiga kelele anaomba msaada. Jamani nisaidieni nakufa. Anahisi kama vile anapinduliwa, maji yanamwagika, ni kama vile ndege imepata ajali hivi, sijajua. Kile kitabu kikafunguka kwa namna kipekee, afu kikawa kinatoa mwangaza fulani wa ajabu. Binti akapiga kwenye kioo. Wakati kupatwa na jua na mwezi kunakamilika, giza lilikuwa limetanda katika anga lote na mazingira yakabadilika. Yale maandishi yanatoka kwenye kitabu, bibia anashangaa nini kinachokiona, na ota ama ni aje? Maskini Mungu, bibia oti, lakini kilichotokea ilikuwa ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu kweli kweli. Basi bibia aka time travel, akasafiri kutoka karne ya 21 akaletwa kwenye karne ya 17, enzi ya zamani. Aha. Enzi ya zamani, karne ya 17. Dunia ina siri kubwa, aliyeiumba anaijua. Wewe ni mshiriki tu, inabidi uheshimu kila kitu. Naam, hii ni episodi ya kwanza katika kitu nakiita Bon Appetit. Nataka nikulete katika episodi ya pili ili uweze kuenjoy zaidi. Wananitaga DJ Murphy, The Real Voice kama kawa, na hii ni mipango ya Full Respect Family. Naam, twende ndani zaidi. Tuna vigongo vipya mwaka huu mpaka utashangaa. Haya, ya pili hapa.